Karibu, naitwa Johaness John na darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba je, unawezaje umrudishe yule mpenzi wako wa zamani ambaye ulimfanyia ubaya wewe akaamua kubwage chini. Sasa unajuta na unataka mrudiane kwa udi na uvumba, kwa sababu baada ya kuachana tu unaona mambo yako hayaendi, umepoteza kitu cha thamani na unajutia yale mambo uliyoyafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo nini ufanye hasa ili uweze kumvuta na kumfuta yale maumivu alafu akurudishe na muishi kama zamani? Inawezekana zamani mlikuwa mnaenjoy maisha, mnafurahia kila kitu, mnaishi kama wapenzi, lakini kuna vitu vilitokea pale katikati vikawa ni chanzo cha migogoro na mkatengana, na wewe ulikuwa ndo chanzo, lakini bado yeye ana kinyongo na hataki kabisa kukusikiliza. Sasa ufanyeje? Na hiyo yawezekana imetokana na kanuni hii moja kwamba mtu anapokufanyia ubaya, mtu anapokuumiza kwenye mahusiano, kanuni mojawapo ni ya kumweka mbali na kutopokea simu yake. Huenda ndo kitu ambacho kimekutokea, alafu sasa hivi unajuta kummiss kwa sababu amekuweka mbali. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye, fanya kitu hichi kimoja. Na hichi unaweza ukichukue mfano wa msanii mkubwa Tanzania ambacho alikifanya. Yeye alimuumiza mwanamke, mwanamke baada ya kuumizwa basi akaamua a move on. Alivyo move on, basi yule mwanaume baada ya kuona maisha fulani yale ya mahusiano aliyoyaingia hayajakaa sawa, basi akaamua arudi. Alivyorudi akakataliwa, akarudi mara ya pili akatafuta mbinu zote akakataliwa, akafanya kitu hicho kimoja, akaanza kugharamia kutengeneza posta za kumtangaza yule mwanamke, kumpost kwenye mitandao, kuomba radhi kila mahali. Hii ikaonekana kwamba sasa yule mwanaume amejishusha mpaka chini, ameomba radhi, na hii ikamtengenezea hali fulani baadaye ya kuja kukubalika. Kwa hiyo na wewe unaweza utumie hiyo mbinu ikusaidie. Anza kumposti mitandaoni, anza kuomba radhi sehemu ambayo yani unaonesha kwamba umefanya udhaifu na kama unatubu, kama unajuta. Na hii itakutengenezea kama hakupi nafasi ya kuweza kumiti naye na kuongea naye, kwa sababu wanawake wengine au wanaume wengine mnapoachana hataki kabisa kukupa nafasi, na hiyo huwa ndo ni kanuni sahihi ya kumweka mbali yule ex wako aliyekuumiza. Sasa iwezekana hiyo imekuumiza, basi fanya hivyo, jishushe mpaka chini, tengeneza mazingira ya nje, jamii nzima ikuone kwamba huyu kweli kaumia kwa ajili ya. Lakini kama ni mtu ambaye unaogopa uwezo ukaenda mpaka huko, basi tumia marafiki, tumia ndugu, tumia vitu ambavyo vitaweza kuonesha. Anza kuhudumia hata kwa kulazimisha, ili mradi ulete na maelewano. Lakini pia una uwezo wa kutumia mbinu za kufanya, za kutengeneza mazingira ili mkutane, na kama ikitokea sasa akakubali mkutane, mweleze ukweli nje ndani yote yaliyotokea, na wape kabisa kwamba sitorudia hichi kitu. Na hapo uje na nia na malengo ya mahusiano yenu mapya. Sasa pale ni kama mnaanzisha mahusiano mapya kabisa. Weka malengo, seti mipango kwamba sasa tufanyeje. Mimi mwekee malengo, mimi nikishakuchukua nikakurudisha, basi tutafunga ndoa upya. Basi nitakufanyia 1 2 3, ili kumpa motisha ya kusema kwamba sija akakosa kile kitu, asija akakosa zile ahadi. Lakini pia zile ahadi lazima uwe tayari kuzitimiza, na hii ndio itakufanya ufanikiwe na umrudishe yule mpenzi wako wa zamani. Asante sana kwa kuangalia.